Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliyesimama mbele yenu naitwa Kenan Laban Kihongosi, ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Ndugu wanahabari, niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika mkoa wetu wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutujalia kukutana hapa siku ya leo tukiwa wazima na wenye afya njema, huku tukijivunia mafanikio yanayopatikana katika kipindi cha miaka minne ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo aliingia madarakani mwaka 2021 mpaka leo tunapozungumza mwaka 2025 ametimiza miaka minne. Niliyopo mbele yenu kuzungumza mafanikio ya mkoa huu wa Arusha, kama nilivyojitambulisha, naitwa Kenan Laban Kihongosi, niliyepewa dhamana na heshima na Mheshimiwa Rais ya kusimamia shughuli mbalimbali za maendeleo ndani ya mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa 31 nchini yenye wilaya 6, halmashauri 7, tarafa 23, kata 158, vijiji 394, mitaa 154 na vitongoji 1505 vyenye jumla ya wakazi 2,356,255 kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kati ya watu hao wanaume ni 1,125,616 na wanawake ni 1,230,639, kukiwa na wastani wa ongezeko la watu kwa asilimia 3.4 kwa mwaka. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa yenye kasi kubwa ya maendeleo. Wananchi wa Arusha wanashuhudia mapinduzi ya maendeleo katika sekta zote. Katika kipindi cha miaka minne ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Arusha umejikita katika kuboresha miundombinu katika sekta za elimu, afya, maji na miundombinu ya barabara, pia nishati, kilimo na mifugo, pamoja na utalii na utawala bora. Ndugu waandishi wa habari, lengo la serikali kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mipango ya maendeleo ya kitaifa ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora kwa gharama nafuu na kwa wakati, zikiwa zimesogezwa karibu na wananchi, hususan waishio maeneo ya vijijini. Katika kipindi cha miaka minne, mkoa wa Arusha umepiga hatua kubwa za kimaendeleo kwenye nyanja za kiuchumi na ustawi wa jamii, huku wananchi wake wakinufaika kupitia miradi ya maendeleo iliyotekelezwa kwa maeneo yao, miradi ambayo imekamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi waliokuwa na kiu kubwa ya kupata huduma za kijamii, mathalan huduma za afya, huduma za maji, huduma za umeme na barabara kwenye maeneo yao. Ndugu waandishi wa habari, katika awamu ya sita mkoa wa Arusha umepokea na kukusanya fedha kiasi cha shilingi trilioni 3.5 ambazo zimetumika kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo katika sekta mbalimbali zikiwemo utawala bora ambayo ilipokea zaidi ya bilioni 958.6, katika sekta ya afya tulipokea bilioni 94.2, katika sekta ya elimu tulipokea bilioni 267.0, lakini katika sekta ya maji bilioni 686.9, miundombinu ya barabara bilioni 638.9, nishati ya umeme tulipokea shilingi bilioni 99.2. Lakini kupitia mkoa wetu na halmashauri zetu, mapato ya ndani ya halmashauri jumla tulikusanya bilioni 240.9, lakini tulipokea fedha za TASAF bilioni 61.6 na sekta nyinginezo ambapo zilikusanywa zaidi ya bilioni 465.39. Aidha, kiwango cha ushiriki wa wananchi katika shughuli za maendeleo kimeongezeka pamoja na uibuaji na utekelezaji wa miradi katika maeneo yao umeongezeka na kufikia asilimia 84. Pato la mwananchi katika mkoa wetu wa Arusha limeongezeka kutoka shilingi milioni 3.2 kwa mwaka 2020 hadi kufikia milioni 3.6 kwa mwaka 2023, sawa na asilimia 12.5 kwa maana ya 2025 sio 23. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio katika sekta ya utawala bora yamelenga katika huduma bora za wananchi na kupeleka huduma kwa wakati. Jumla ya shilingi bilioni 958.7 Zilitolewa na kutumika kujenga majengo mapya na ya kisasa ya utawala katika halmashauri za Monduli, Ngorongoro, Arusha Jiji ambapo ujenzi unaendelea mpaka sasa, na ukumbi, ofisi ya mkuu wa mkoa na nyumba ya mkuu wa mkoa. Ujenzi wa majengo hayo umerahisisha shughuli za utoaji na upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi wa mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio katika sekta ya afya yamedhihirika katika utekelezaji wa mpango mkakati wa upatikanaji wa huduma bora za afya kwa kuzingatia afya ya msingi, kuwafikia wananchi katika maeneo yao kwa lengo la kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 94.2 kwa ajili ya kuboresha huduma za afya kwa kujenga na kuboresha miundombinu ya afya, ununuzi wa dawa pamoja na vifaa tiba. Kati ya fedha hizo, bilioni 57.07 zimetumika kuboresha miundombinu ya afya ikiwemo ujenzi, ukarabati na ukamilishaji wa majengo, na shilingi bilioni 26 zimetumika katika ununuzi wa dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Ndugu waandishi wa habari, juhudi hizo za serikali ya awamu ya sita zimewezesha kupatikana kwa mafanikio yafuatayo. Moja, ongezeko la idadi ya vituo vipya vya kutolea huduma za afya ni 87 kutoka vituo 249 hadi kufikia vituo 350 sawa na asilimia 71.14. Lakini ujenzi wa hospitali mpya 8 na kufanya mkoa kuwa na jumla ya hospitali 21 zikiwa na majengo ya kutolea huduma za dharura EMD na vifaa vinginevyo. Lakini pia tumekuwa na ujenzi wa vituo vipya vya afya 8 na kufanya mkoa kuwa na vituo 66. Ujenzi wa zahanati mpya 38 na kufanya mkoa kuwa na jumla ya zahanati 350. Namba 2, huduma za kibingwa mpya 11 zimeanzishwa ikiwemo upasuaji wa pua, koo na masikio, mifupa, magonjwa ya figo, magonjwa ya ngozi, uchunguzi wa magonjwa ya saratani, magonjwa ya uzazi na mtoto, magonjwa ya afya ya kisayansi, magonjwa ya ndani ya watoto pamoja na mfumo wa mkojo. Hali ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi imeongezeka kufikia asilimia 93 kwa mwaka 2025 kutoka asilimia 65 mwaka 2021. Lakini pia tumeweza kuleta mashine za kisasa zimesimikwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mount Meru Hospital, ikiwemo CT scan, ECHO, ECG na mammography ambazo zinatoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Arusha. Uwepo wa mashine hizi umepunguza rufaa za wagonjwa kwenda hospitali ya rufaa nje ya Arusha kama vile KCMC pamoja na Muhimbili Dar es Salaam. Sasa huduma hizo zinapatikana ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Kwa sasa wagonjwa wa rufaa wanatibiwa ndani ya mkoa wetu na wameongezeka. Mathalan, wagonjwa 152,332 walitakiwa kwenda kutibiwa nje ya mkoa wamepata matibabu ndani ya hospitali ya Mount Meru katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini jambo lingine, tuna jumla ya watumishi 1403 wameajiriwa na kufanya idadi ya watumishi wa afya kufikia watumishi 3542 sawa na ongezeko la asilimia 69. Sambamba na hilo, tumeweza kufanya ujenzi wa nyumba 105 za watumishi wa sekta ya afya ambapo zimeongezeka na kufikia nyumba 423 sawa na ongezeko la asilimia 33. Pia jambo lingine, mkoa kwa sasa una magari 14 ya huduma za dharura ambulance, magari 9 kwa ajili ya timu ya uendeshaji mkoa RHMT na halmashauri CHMT kwa ajili ya shughuli za usimamizi wa huduma za afya yamenunuliwa, pamoja na ununuzi wa gari moja la huduma za Mkoba Mobile Clinic ambayo yanatumika. Na katika hili kila jimbo katika mkoa wa Arusha Mheshimiwa Rais aliweza kutoa ambulance kwa ajili ya kuhudumia wananchi katika maeneo hayo. Ndugu waandishi wa habari, uboreshaji wa huduma za afya umerahisisha upatikanaji wa huduma za afya katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Arusha na kuwezesha mambo yafuatayo. Moja, kupunguza vifo vya mama wajawazito kwa asilimia 78 kutoka vifo 50 2021 hadi vifo 11 2025. Lakini jambo la pili, vifo vya watoto chini ya miaka 5 vimepungua kutoka vifo 859 2021 hadi kufikia vifo 117 2025 vikiwa vimeshuka kwa asilimia 86.4. Jambo lingine, kuanzishwa kwa mfumo wa rufaa M-Mama umechangia jumla ya kina mama wajawazito 1332 kujifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma za afya tofauti na ilivyokuwa awali. Ndugu waandishi wa habari, mafanikio katika sekta ya elimu Yamechagizwa na utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo ya mwaka 2015, ambapo serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 267 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule na utekelezaji wa elimu bila malipo kama ifuatavyo. Moja, uboreshaji wa miundombinu ya shule kwa gharama ya shilingi bilioni 98.9 kwa kujenga shule mpya 27 za sekondari na shule mpya 7 za msingi. Lakini pia ujenzi wa vyumba vya madarasa 843. Lakini tumekuwa na ujenzi wa mabweni 60 ya wavulana na wasichana, ujenzi wa maabara 78 za kufundishia masomo ya sayansi. Pia pamoja na ujenzi wa majengo ya maktaba 26, majengo ya tehama 26, majengo ya utawala 26, nyumba za walimu 27 na matundu ya vyoo 940. Mkoa pia umepokea fedha shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Amali katika kata ya Makiba, kijiji cha Valeska, wilaya ya Arumeru. Ujenzi bado unaendelea. B. Mkoa umetekeleza programu ya elimu bila malipo kwa gharama ya shilingi bilioni 168.2 ambapo idadi ya wanafunzi walionufaika imeongezeka kutoka wanafunzi 390,914 2021 hadi wanafunzi 430,511 2025. C. Elimu ya awali imeendelea kuboreka, idadi ya madarasa imeongezeka kutoka madarasa 802 2021 hadi madarasa 853 2025. Aidha, idadi ya walimu wa elimu ya awali wameongezeka kutoka walimu 1459 2021 hadi walimu 1891 2025. Mafanikio katika sekta ya elimu haijawacha mbali wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wanafunzi wenye mahitaji maalum wameongezeka kutoka wanafunzi 1545 2021 hadi wanafunzi 2835 2025. Shule zinazotoa elimu hii zimeongezeka kutoka shule 38 2021 hadi kufikia shule 149 kwa mwaka 2025. Uwepo wa shule za bweni zimewezesha watoto wa kike hasa kutoka jamii ya Kimasai kupata elimu bora. Mkoa unajivunia kuwa na shule mpya ya wasichana ya Longido Samia Girls pamoja na shule ya wasichana Arusha Girls ya mchepuo wa sayansi. Nafikiri hizi shule zimejengwa katika mikoa yote Tanzania kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike ambao wanatoka kwenye mazingira tofauti, lakini kuwasaidia kupata elimu. Ndugu waandishi wa habari, katika sekta ya maji, mkoa wa Arusha umepokea kiasi cha shilingi bilioni 686.925 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji mjini kupitia Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Arusha AUSA na vijijini kupitia Wakala wa Usambazaji wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA. Huduma za maji mjini AUSA. Mamlaka ya Maji AUSA imepokea kiasi cha shilingi bilioni 568.425 kwa ajili ya miradi ya maji na usafi wa mazingira. Kukamilika kwa mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 520 wa jiji la Arusha umeongeza uzalishaji wa maji kufikia lita milioni 200 kwa siku kutoka lita 60 mwaka 2021. Aidha, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 38 kwa ajili ya kuongeza mtandao wa maji wenye urefu wa kilomita 810 ukilenga kupanua upatikanaji wa huduma za maji katika jiji la Arusha na miji jirani ikiwemo Longido pamoja na Monduli. Huduma za upatikanaji wa maji safi katika jiji la Arusha umefikia asilimia 99 kwa mwaka 2025 ikilinganishwa na asilimia 54.4 mwaka 2021. Muda wa upatikanaji wa maji safi na salama pia umeongezeka na kufikia saa 22 kwa mwaka 2025 kwa siku kutoka saa 11 2021. Aidha, kiasi cha shilingi bilioni 6.6 kimekamilisha mradi wa maji katika mji wa Namanga wilaya ya Longido na umeanza kutoa huduma kwa wananchi wa kata ya Namanga. Na hapa kama sera ambavyo inasema, ndugu waandishi wa habari, kwamba upatikanaji wa maji ukifika 2025 uwe asilimia 85 kwa maana ya vijijini, lakini mijini iwe asilimia 95. Lakini katika mkoa wetu wa Arusha kwenye maeneo ya mjini tuna asilimia 99 mpaka sasa. Kwa hiyo tumeshavuka lengo ambalo liliwekwa na serikali au ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. B. Huduma za maji vijijini RUWASA. Ndugu waandishi wa habari, wakala wa maji na usafi wa mazingira RUWASA mkoa wa Arusha unahudumia wilaya tano za Arumeru, Karatu, Longido, Monduli na Ngorongoro. Kupitia wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, mkoa wa Arusha umepokea shilingi bilioni 118.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji vijijini ikilenga kuhakikisha Upatikanaji wa huduma za maji safi na salama unafikia asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Jumla ya miradi 72 imekamilika yenye thamani ya shilingi bilioni 41.38 ikihudumia vijiji 47 vipya na kufikisha jumla ya vijiji 351 vyenye huduma ya maji katika mkoa wetu wa Arusha. Ununuzi wa seti moja ya mitambo ya kuchimbia visima kwa mkoa wa Arusha umewezesha uchimbaji wa visima 96 katika majimbo 6 ya Arumeru Mashariki, Arumeru Magharibi, jimbo la Karatu, Longido, Monduli na Ngorongoro, pamoja na kujengwa bwawa moja la Lepurko wilaya ya Monduli. Uzalishaji wa maji umeongezeka na kufikia lita milioni 58.4 2025 kwa siku kutoka wastani wa lita milioni 42.8 2021. Hali ya upatikanaji wa maji vijijini imeongezeka na kufikia asilimia 77.3 kutoka asilimia 69.4 2020, tukiwa na lengo la kufikia asilimia 85 ifikapo Disemba mwaka huu wa 2025. Idadi ya watu wanaopata huduma ya maji ni milioni 1,168,102, sawa na asilimia 77 ya idadi ya watu waishio vijijini wapatao milioni 1,511,611. Kwa mnaweza mkaona ni kwa namna gani serikali imefanya jitihada kubwa kuhakikisha inapeleka huduma bora za maji safi na salama kwa wananchi mpaka kufikia asilimia 77 kwa wananchi wanaoishi maeneo ya vijijini. Aidha, jumla ya ajira rasmi 354 zimezalishwa kupitia vyombo vya watoa huduma ngazi ya jamii CBWCO na ajira zisizo rasmi 540 kupitia ujenzi wa miradi ya maji. Ndugu waandishi wa habari, katika sekta ya miundombinu ya barabara, mkoa wa Arusha umepokea kiasi cha shilingi bilioni 635.8 kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS na wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara na madaraja. Wakala wa barabara Tanzania TANROADS, mkoa wa Arusha umepokea kiasi cha shilingi bilioni 575.7 kupitia wakala wa barabara TANROADS. Kiasi hicho cha fedha kimewezesha mtandao wa barabara za mkoa wa Arusha kufikia kilomita 1493.12. Kati ya barabara hizo kilomita 479.88 ni za kiwango cha lami, sawa na asilimia 32. Idadi ya makaravati kutoka 870 hadi 1650, lakini idadi ya madaraja kutoka 90 mpaka 144 yamejengwa. Hata hivyo, mkoa kupitia TANROADS unaendelea na mikakati ya kukamilisha barabara zinazounganisha wilaya ya Arusha na mikoa jirani kama vile barabara za Mto wa Mbu, Selela, Selela Engaruka kwenda Waso mpaka Loliondo yenye urefu wa kilomita 10 na Engaruka kwenda Engarasero yenye urefu wa kilomita 24. Lakini pia mkataba wa kujenga jumla ya kilomita 70 barabara ya Arusha kwenda Kibaya Kongwa kwa gharama ya shilingi bilioni 221.35 umeshasainiwa na mkandarasi ataanza kazi hivi karibuni. Mapitio ya usanifu sehemu ya barabara ya Tengeru Usa River yenye urefu wa kilomita 11.3 pamoja na usanifu wa barabara ya njia 4 kati ya Momela hadi Kia yenye urefu wa kilomita 20 unaendelea. Usanifu wa barabara ya Arusha Kisongo yenye urefu wa kilomita 9.1 kuwa njia 4 umeshakamilika. Barabara hiyo inatarajiwa kutekelezwa katika bajeti ya mwaka 2025-2026. Usanifu wa ujenzi wa barabara ya Longido hadi Siha yenye urefu wa kilomita 53.1 umeshakamilika, lakini ujenzi wa barabara ya Mianzini Olemringaringa Ngaramtoni juu na Olemringaringa Timbolo yenye urefu wa kilomita 18 kwa gharama ya shilingi bilioni 23.31. Hapa nifafanue kidogo kwamba tuna barabara ambayo inatoka Kia Airport kuelekea Arusha, serikali itajenga njia 4 na usanifu pale unaendelea na kazi ya kujenga madaraja pia inaendelea. Kwa watu ambao mmepita Arusha kutoka Usa River kwenda Kia, mnaona kuna kazi inafanyika, lakini kutoka airport ya Kisongo kwenda Arusha mjini pia zinajengwa njia 4. Lengo ni kupunguza msongamano ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao, na hizi ni jitihada ambazo zinafanywa. Lakini barabara ya kutoka Arusha kuelekea Kongwa kwa maana ya hapa Dodoma, mkataba ulishasainiwa na mkandarasi muda wowote anaingia site. Kwa hiyo katika mkoa wetu kazi ya barabara chini ya TANROADS inafanyika kwa kiwango kikubwa na mageuzi makubwa nafikiri mtayaona katika bajeti hii ambayo inaanza mwaka huu wa 2025 kwa maana mwezi huu wa 7 kuendelea. Lakini katika upande wa TARURA, mkoa wa Arusha umepokea kiasi cha shilingi bilioni 63.3 kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara vijijini.
Kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi bilioni 8.588 ni fedha za mapato ya ndani ya jiji la Arusha zilizotolewa kutekeleza ujenzi wa barabara kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 4.12. Lakini pia mita 150 za barabara ya zege pamoja na kilomita 10.4 za barabara za changarawe. Aidha, kilomita 1.6 za mitaro ya maji ya mvua zimejengwa na kusimika jumla ya taa 495 za barabara ndani ya jiji la Arusha. Mafanikio yaliyopatikana kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA ni pamoja na ujenzi wa daraja la mawe la Jema katika mto Mbaga wilaya ya Ngorongoro, pamoja na ujenzi wa ukarabati wa barabara za ndani ya wilaya kwa kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 4.71. Hata hivyo, jiji la Arusha linatekeleza miradi ya uboreshaji wa barabara za Oljoro, Engo Sheraton na Olasiti zenye jumla ya kilomita 10.3 kwa kiwango cha lami kuunganisha kituo kipya cha mabasi cha Bondeni City kupitia programu ya utekelezaji wa miji Tanzania TACTIC kwa thamani ya shilingi bilioni 15.4 ambapo utekelezaji wake umefikia asilimia 61. Kwa kazi hii inaendelea, na nadhani katika ujenzi wa stendi ya Bondeni mlishaona mkandarasi alisha sign, lakini pia serikali ilitoa fursa ya kujenga masoko mapya mawili kwa maana ya soko la Mrombo na soko la Kilombero, ambapo yatajengwa masoko mapya kwa ajili ya kuboresha mji lakini kupeleka huduma bora kwa wananchi wanaoishi katika mkoa wa Arusha. Katika sekta ya nishati, ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Arusha umepokea kiasi cha shilingi bilioni 117.739. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 39.6 kwa ajili ya TANESCO na shilingi bilioni 78 kwa ajili ya wakala wa kusambaza umeme vijijini kwa maana ya REA, kwa ajili ya utekelezaji wa miundombinu ya nishati ili kuhakikisha huduma ya umeme inawafikia wananchi wa mkoa wetu wa Arusha. Mapokezi ya fedha hizo yameleta mafanikio yafuatayo. Moja, upatikanaji wa umeme kwa asilimia 100 kwenye vijiji vyote 368 vya mkoa wa Arusha vikiwa na wateja 306,674 waliounganishwa na huduma ya umeme. Ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Lemugu ambacho kinazalisha kilovolti 400 chenye uwezo wa megawati 250 kimeshakamilika. Lakini visima vya maji 17 na migodi midogo 22 vimepatiwa huduma ya umeme. Ujenzi wa laini ya umeme wa msongo wa kilovolti 400 kuanzia Arusha hadi Namanga kwa lengo la kuunganisha gridi ya taifa ya Kenya na Tanzania. Kituo cha kupoza umeme kilichopo Njiro Arusha Jiji kilichoongezewa transformer yenye uwezo wa MVA 90 kutoka gridi ya taifa na kufanya kituo kuwa na jumla ya uwezo wa MVA 210. Kwa hiyo katika mkoa wa Arusha hakuna kijiji ambacho hakina umeme, na kazi inayoendelea kwa sasa ni kupeleka umeme kwenye vitongoji ambao kazi hiyo imeshaanza na wapo wakandarasi ambao wameanza programu hiyo. Kwa ni imani yetu ndani ya muda mfupi vitongoji vyote vya mkoa wa Arusha vitaenda kupata umeme na wananchi watafurahia huduma ya serikali katika swala la nishati. Katika sekta ya kilimo, ndugu waandishi wa habari, kama tunavyofahamu kilimo ni uti wa mgongo wa taifa, na kwa mkoa wa Arusha asilimia 75 ya wakazi wake wanategemea shughuli za kilimo. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika maeneo mbalimbali ikiwemo bonde la Eyasi mnatekelezwa kwenye ukubwa wa eneo la hekta 5,000 katika kata ya Mang'ola na Barei wilayani Karatu kwa gharama ya shilingi bilioni 38.4. Mradi unatarajiwa kunufaisha wakulima 3,000 wa vitunguu na mazao mengine utakapokamilika. Lakini pia uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kufikia tani 536,581 kutoka tani 450,015 kwa mwaka 2021 hadi sasa ni sawa na ongezeko la tani 86,566 sawa sawa na asilimia 19. Lakini uzalishaji wa mahindi kwa ekari moja umeongezeka kutoka hekta 124 na 54 hadi kufikia hekta 135,540 sawa na ongezeko la hekta 11,486 sawa na asilimia 9.3. Uzalishaji wa mahindi kwa ekari moja umeongezeka kutoka tani 264,383 hadi kufikia tani 291,405 sawa na ongezeko la tani 27 na 22 sawa na asilimia 10.2. Lakini uzalishaji wa maharage kwa ekari moja umeongezeka kutoka tani 39,688 hadi kufikia tani 40,976 sawa na ongezeko la tani 1288 sawa na asilimia 3.2. Kwa hiyo katika mkoa wa Arusha hatuna swala la njaa. Wananchi wanazalisha, kilimo kinaendelea na miundombinu imeboreshwa na huduma za msingi zinapatikana. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Arusha kupitia mkakati wa uwezeshaji wananchi kiuchumi umefanya yafuatayo: Vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vilivyopewa mikopo isiyo na riba ya asilimia 10 Vimeongezeka kutoka vikundi 721 kwa mwaka 2021 hadi vikundi 1380 kwa mwaka 2025. Makundi hayo yameendelea kunufaika na mikopo hiyo na kubadili hali zao za kiuchumi. Mathalan, kikundi cha vijana cha Usariva kinachojishughulisha na biashara ya bodaboda kilipokea kiasi cha shilingi milioni 100 kutoka halmashauri ya Meru na kununua gari aina ya Costa, na kikundi cha wanawake cha wafugaji halmashauri ya Arusha kilichokopeshwa shilingi milioni 35 na kuanzisha mradi wa kutengeneza mikate bakery. Aidha, kiwango cha mikopo iliyotolewa kimeongezeka kutoka shilingi bilioni 3.08 2021 hadi kufikia bilioni 13 mwaka 2025. Aidha, mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 57.22 kutoka kwenye mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 38.39 kwa ajili ya uwasilishaji wa fedha kwenye kaya maskini na shilingi bilioni 18.82 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya miundombinu. Ukusanyaji wa mapato ya ndani katika halmashauri umeongezeka kutoka shilingi bilioni 34.6 mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 110.116 kwa mwaka 24/25 kufikia mwezi Mei mwaka huu wa 2025, sawa na ongezeko la asilimia 318. Kwa hiyo mifumo ya ukusanyaji wa mapato katika mkoa wa Arusha imeongezeka kwa asilimia nyingi sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza wakurugenzi watendaji wa halmashauri zetu, lakini waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao wamesaidia katika utekelezaji wa usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ambao fedha hizo ndo zinaenda kuchagiza maendeleo kwa wananchi wetu. Mapokezi ya fedha kwenye taasisi nyingine za serikali kwa mwaka 2021 hadi 2025 ni kama ifuatavyo. Mkoa wa Arusha umepokea jumla ya shilingi bilioni 465.39 kupitia taasisi za serikali kama ifuatavyo. Shilingi bilioni 26.92 zimetumika kuboresha miundombinu katika taasisi za vyuo vya elimu ikiwemo ujenzi wa mabweni, majengo ya tehama, majengo ya utawala, majengo ya kufundishia katika vyuo vya Panditi, vyuo vya ufundi stadi VETA, chuo cha uhasibu Arusha, chuo cha ufundi Arusha na chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru. Lakini kufuatia ongezeko hilo uliochagizwa katika sekta ya utalii, kumekuwa na ongezeko kubwa la watalii nchini uliochagizwa na filamu ya Royal Tour iliyochezwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mkoa umepokea kiasi cha shilingi bilioni 103 kwa ajili ya uboreshaji wa viwanja viwili vya ndege, uwanja wa ndege wa Arusha eneo la Kisongo na uwanja wa ndege Ziwa Manyara. Kiasi hicho cha fedha kimefanya maboresho ili kuvipa hadhi na kuongeza idadi ya abiria kufuatia idadi ya miruko. Kiasi hicho cha fedha kimetumika katika maboresho ya uwanja wa Arusha. Na mpaka kufikia Disemba katika uwanja wetu wa Arusha ndege zitaanza kutua na usiku, kwa sababu kwa sasa kuna maboresho yanayoendelea ili kupunguza distance na msongamano pale KIA. Sasa watalii wengi watakuwa wanashuka moja kwa moja katika jiji la Arusha. Lakini pia kuboresha eneo la maegesho ya magari kiasi cha shilingi milioni 640 na shilingi bilioni 2.8 zimetumika kujenga jengo la kisasa la abiria pamoja na kuongeza barabara za kurukia ndege. Ujenzi umekamilika na jengo limeshaanza kutoa huduma. Lakini pia shilingi bilioni 88.5 zimetumika kuboresha kiwanja cha ndege cha Manyara, Ziwa Manyara, huku bilioni 5.93 zimetumika kulipa fidia kwa waathirika 187, mradi ambao utasaidia kufikia malengo ya utalii katika ukanda wa kaskazini ikiwemo mkoa wa Arusha. Kupitia mamlaka ya uhifadhi Ngorongoro, mkoa unatekeleza mradi wa ujenzi wa jengo la makumbusho ya jiolojia ya kisasa Ngorongoro Lengai UNESCO Global Geopark linalojengwa kwa ushirikiano wa serikali ya Tanzania na serikali ya China kwa gharama ya shilingi bilioni 25. Jengo hilo ni maktaba inayoonyesha mandhari ya vituo vyote vinavyopatikana ndani ya hifadhi ya Ngorongoro Crater pamoja na jamii zote zilizowahi kuishi ndani ya bonde hilo la Ngorongoro, lengo likiwa ni kulinda na kutangaza urithi wa jiolojia na utamaduni ndani ya hifadhi pamoja na kuongeza maudhui ya kielimu kupitia muundo wa makumbusho yenye taarifa za kisayansi, lakini pia kuboresha huduma kwa wageni pamoja na kuongeza muda wa kukaa kwa wageni na kuchochea uchumi wa maeneo ndani ya mkoa. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuwekeza kwenye sekta ya michezo ikiwa na lengo la kuimarisha sekta ya utalii. Serikali imetoa shilingi bilioni 298 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu Samia Suluhu AFCON Arusha, ikiwa na maandalizi ya mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027 yanayotarajiwa kufanyika nchini. Na ujenzi mpaka sasa tunapozungumza, jana tulienda kukagua uwanja ule, umefikia asilimia 51.
Kwa hiyo mkandarasi anayejenga uwanja wa Samia Suluhu Afcon Arusha ni moja wa wakandarasi bora, na yule mkandarasi mkataba aliyosaini, yani ilibidi mpaka kufikia tarehe 10 ndio awe ametimiza mkataba wake, lakini yeye ameweza kumaliza before mkataba. Sasa wakandarasi kama hawa nchini ni wachache sana. Kwa hiyo spidi ya uwanja wetu unakwenda vizuri, na panapo majaliwa mwakani utakuwa umekamilika. Lakini jambo lingine ambalo napenda kulizungumza hapa katika hitimisho, ndugu waandishi wa habari, tunayo kila sababu ya kujivunia mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiwa mtendaji mkuu wa serikali mkoani Arusha, ninaahidi kuendeleza na kutekeleza kikamilifu na kusimamia shughuli zote za maendeleo zinazotekelezwa katika mkoa huo. Lakini pia tunatoa shukrani za dhati kwa wadau mbalimbali wa maendeleo katika mkoa wa Arusha, ikiwemo serikali kuu, wilaya zetu, halmashauri zetu, taasisi zote, mamlaka za serikali za mitaa na ngazi zote za kiutawala kuanzia tarafa, kata, mitaa, vijiji, vitongoji, kwa ushirikiano ambao unawezesha mafanikio yote haya yaliyopatikana. Lakini jambo la mwisho kwenu waandishi wa habari, nitumie tu fursa hii kusema jambo moja. Tunawakaribisheni sana mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha ni moja ya mikoa ambayo ni roho ya nchi yetu. Ndio maana tunasema Arusha ni Geneva of Africa. Ni mkoa ambao watalii mataifa mbalimbali yanakutana katika mkoa wetu wa Arusha. Hivyo karibuni mje mjifunze, na muda utakapofika, mtakapotaka kufanya hivyo, tuwasiliane. Sisi tutajua namna ya kuwatembeza katika jiji letu na wilaya zake, mwende mkajionee urithi wa dunia ambao pia unapatikana pale Ngorongoro. Na kwa nini tunasema tutunze hifadhi zetu, nafikiri mtatuelewa zaidi. Baada ya kusema maneno hayo, nitumie fursa hii kuwashukuru na itoshe kusema asanteni sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Kenan Kihongosi, mkuu wa mkoa wa Arusha. Naomba ubakie hapo angalau tuchukue maswali mawili matatu. Kwa wenye maswali, tuanza mdando.
Asante. Mimi naitwa Sakina Zainab Masud. Asante. Mimi naitwa Sakina Zainab Masud kutoka Uhuru FM. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongereni kwa mafanikio makubwa. Mimi naomba kufahamu, mkoa wa Singida, mkuu wake wa mkoa alipokuja kuzungumza nasi kutokana na kazi nzuri iliyofanyika, alisema wanaenda kujenga mnara wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mkuu wa mkoa wa Katavi akasema wanaenda kuandika jina la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wino wa dhahabu. Naomba kufahamu kwa mafanikio hayo ambayo umeyaainisha mbele yetu, mkoa wa Arusha mnaenda kufanya nini katika kuthamini kazi kubwa na nzuri iliyofanywa chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Asante.
Asante Mheshimiwa, tuchukue maswali angalau matatu.
Nashukuru Mheshimiwa. Naitwa Jenibet Albert Kasheja, natokea Maisha FM. Mheshimiwa, mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa hapa nchini ambayo imebarikiwa kuwa na vipaji vingi hususan katika sekta ya muziki. Ukiwa kama muumini mzuri sana na kila mmoja anafahamu katika sekta hiyo, na juzi ulishusha vina pale Simiyu ukiwa na chana mbele ya rais. Umeweka mkakati gani wa kuhakikisha vijana hawa ambao wanajiita wadudu pale mkoani Arusha ili wazifikie ndoto zao kupitia sekta ya muziki?
Asante Mzee Mwaikenda.
Mi naitwa Richard Mwaikenda wa CCM Blog na kamanda wa Matukio Online TV. Mi na swali dogo tu. Umeelezea mafanikio makubwa sana katika mkoa wa Arusha. Hivi unafikiri mmetekeleza ilani kwa asilimia ngapi?
Si tujibu kwanza, tumalize kabisa. Haya.
Naitwa Saida Isa, mwandishi wa magazeti ya Zanzibar Leo. Mkoa wa Arusha unatajwa kuwa ni kivutio cha utalii mkubwa nchini. Lakini je, mna mkakati ipi ya kipekee ambayo utaweza kuhakikisha sio wanufaika ni watalii peke yake, uweze kuwanufaisha na wananchi wa kawaida?
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tuyapatie majibu maswali haya.
Nashukuru. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swali la kwanza nimeulizwa kwamba tutamfanyia nini Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Arusha. Mimi niseme mkoa wa Arusha kwa maana ya viongozi pamoja na wananchi, maendeleo na mafanikio ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameyafanya kwa wakazi na wananchi wa Arusha ni makubwa mno. Fedha zaidi ya trilioni 3 katika miaka 4 ni fedha nyingi, lakini miradi iliyotekelezwa ni miradi mingi ambayo imeenda kugusa mioyo ya wananchi wa Arusha moja kwa moja. Sasa tukiulizana hapa tutamfanyia nini Mheshimiwa Rais, ni jambo moja tu dada yangu. Tutamheshimisha Mheshimiwa Rais. Moja, kwa kufanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu, lakini zama zake zikumbukwe kwamba katika kipindi chake cha miaka aliyokuwepo madarakani aliacha alama chanya ambayo imegusa wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa sababu tukisema leo tunamjengea chochote bado haitoshi, hatuna cha kumjengea rais, ila kuwatumikia wananchi wake kwa uaminifu na uadilifu na kwa kazi kubwa, nafikiri hiyo ni zawadi kubwa zaidi. Kwa hiyo ahadi yetu kwake ni kwamba mimi kama mkuu wa mkoa pamoja na wasaidizi wetu wote, kwa maana ya wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watumishi wa umma, tutaenda kusimamia misingi ya kisheria hasa katika kutekeleza majukumu yetu, lakini kuhakikisha maendeleo yanaenda kwa kasi, fedha za miradi zinazoletwa zisimamiwe kikamilifu, lakini thamani ya miradi inayojengwa iendane na thamani ya fedha. Hiyo ni zawadi ambayo naamini hata yeye ataifurahia kuona kwamba amepeleka watu ambao wamefanya kazi na wananchi wanamheshimu na kumpenda kwa kazi ambayo wasimamizi aliowateua wameenda kuifanya kule chini. Kwa zawadi yetu kubwa kwa Mheshimiwa Rais, tutamlipa uaminifu na uadilifu katika kufanya kazi za utumishi wa umma. Nashukuru sana. Swala la pili lilikuwa ni swala la vipaji. Kwanza ieleweke, mimi sio msanii. Mimi sio msanii, ila mimi napenda muziki. Na unapokuwa kiongozi lazima ubadilike kulingana na mazingira. Huwezi ukawa dynamic. Ukienda kwa wachungaji basi unahubiri kidogo. Ukienda msikitini basi utafanya swala kidogo. Ukienda kwa vijana utaangalia hao vijana wanapenda nini, utafanya mambo ya vijana kidogo. Kwa hiyo hatupaswi kuwa static, lazima tubadilike. Kwa hiyo nilipoenda Arusha mwaka 2020 kama mkuu wa wilaya, niliona generation ya Arusha ni ya hip hop zaidi. Kwa hiyo na mimi ikabidi nijifunze kuwa mwana hip hop. Ndio maana nikawa nafanya yale mambo, mnyenyekevu, mchapakazi, kazi iendelee; mwadilifu, madhubuti, kazi iendelee; na mpole, mcha Mungu, kazi iendelee; anayechukia ufisadi, kazi iendelee. Huyo ni Dr. Samia Suluhu nani? Hassan. Lakini tukaenda mbali, tukawa tunasema Watanzania tunakuamini, hatuna shaka nawe, kazi kubwa umefanya, popote taungana nawe, mama wa taifa, Mwenyezi Mungu awe nawe, umesema kazi iendelee, Watanzania tuko nawe. Ukimzingua tunakuzingua, kazi iendelee. Hili taifa lako mama, twaomba litetee. Uzuri umesimama, hata maneno akuletee. Mwenyezi Mungu akulinde, Tanzania iendelee. Piga makofi kwa chama, hatuhofii kwa mama, ameonyesha uongozi, hatuhofii lawama. Tulianza kutamba tukasimama na mama, na sasa tunakimbia hata ifike kiama. Lengo ni nini? Ni kutuma message kwamba rais amefanya kazi. Kama kuna watu wanaimba nyimbo za kawaida, tunaweza tukamwimbia rais, tukaimbia nchi yetu, tukaimbia chochote. Kuna watu wanaimbia mpaka wapenzi wao na kadhalika. Kwa hiyo ni katika kuangalia vijana wetu wanapenda nini. Kwa hiyo swala la vipaji tutaviendeleza, na mimi ni muumini kwamba muziki sio dhambi. Muziki ni ajira, vipaji ni ajira, kuigiza ni ajira. Ndio maana kina Diamond Platnumz ni mabilionea kwa sababu ya vipaji. Lakini tuna jamii ambayo inaamini muziki ni uhuni. Sio uhuni. Tusapoti vipaji. Arusha tutawasapoti, tutawapeleka studio, tutawaunganisha na wasanii ili watengeneze fedha za kuweza kusaidia familia zao, lakini pia waweze kulipa kodi ndani ya nchi, kwa sababu wasanii pia wanaingiza pato la taifa kupitia kazi yao ya sanaa. Kwa hiyo tutaviendeleza vipaji kwa yule ambaye ameuliza. Lakini mmesema wadudu, wale sio wadudu, wale ni raia wetu, ni wananchi wa kawaida. Sema tu walivyojibrandi ni wadudu, lakini ni Watanzania kama walivyo Watanzania wengine.
Karibuni Arusha mje muone utamaduni huu ambao mmeusema, naamini mtafarijika siku moja na hamtatamani kurudi huko kwenu mliko. Jambo lingine, ilani ya uchaguzi imetekelezwa kwa asilimia ngapi katika mkoa wetu wa Arusha? Katika mkoa wa Arusha tunaweza kusema lengo la ilani limevukwa katika baadhi ya sekta, lakini maeneo machache yanaendelea kufanyiwa kazi ambayo nimeyataja katika taarifa hii. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza tukasema Arusha ilani imetekelezwa zaidi ya asilimia 95, kwa sababu mengi yaliyoahidiwa kwenye sekta ya elimu yamefanyika, sekta ya afya yamefanyika, sekta ya barabara yamefanyika. Na mkisoma ilani ya uchaguzi inawaonesha kabisa kwamba barabara ya kutoka Arusha kwenda huku Dodoma Kongwa ipo kwenye ilani na imeshapata mkandarasi, ataanza kazi. Ujenzi wa masoko yapo kwenye ilani na yameshapata wakandarasi. Miradi ya taktiki imeshaletewa fedha. Hapa tuna zaidi ya bilioni 51 ambazo zitajenga na bilioni 20 zimeshaanza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa asilimia zaidi ya 95, na tunaamini mpaka mwisho wa mwaka basi ilani itakuwa imetekelezwa kwa asilimia 100. Jambo kubwa, fuatilieni, someni ilani, angalieni kilichoahidiwa, mtapata majawabu kwamba serikali imejitahidi kutekeleza ilani ya uchaguzi. Kwa kakaangu, naomba nikujibu hivyo. Swali lingine ni mkakati wa namna gani wananchi wa Arusha watanufaika na masuala ya utalii, ameniuliza dada yangu kutoka Zanzibar. Nikushukuru sana. Gazeti la Zanzibar umesema eh? Nikushukuru sana. Tunapoongelea utalii, mtalii anapokuja nchini kutembea tayari ni hela. Yaani ukimwona mzungu yoyote amekuja, hiyo ni hela. Moja, atapanda ndege, atatua airport. Airport akitua, kuna wale watu walioajiriwa tu airport wa kubeba mizigo, kusaidia kazi, wanalipwa mishahara. Tayari ni mwananchi huyo ananufaika. Huyu mtalii atatoka, atapanda gari zetu za kitalii kama zimeenda kuwapokea airport, madereva wale wameshapata ajira. Lakini akitoka pale ataenda hoteli, hoteli imeajiri wa Tanzania, watapata mishahara, ni ajira tayari. Lakini atakula chakula cha hotelini. Akila chakula, maana yake mama wa kawaida, yule mchuuzi anayelima mboga atauza mboga zake pale, atauza matunda, atauza mayai, atanywa chai asubuhi. Tayari wananchi wa kawaida wanapata fedha. Lakini ataenda labda Kilimanjaro mlimani au Ngorongoro au Serengeti, tayari ni fedha kupitia wale matua guide ambao wanaenda na watalii kuwaonesha maeneo mbalimbali. Lakini wakifika kule mbugani wanakutana na watu wengine wengi ambao wale wote wanafanya kazi kama ni kwenye kempu au kwenye mahoteli au kwenye nini, hizo zote ni fedha. Lakini mwisho wanalipa fedha ambayo inasaidia kuweza kuongeza pato la taifa. Sasa mtalii akishalipa ile fedha ya kuingia nchini, kama anaenda ni Ngorongoro, ile fedha ndio itajenga barabara Arusha, Iringa, Mbeya, Mwanza na maeneo mengine. Kwa hiyo uchumi unakuwa umetawanyika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo utalii ni moja ya sekta muhimu ambayo inasaidia kwa asilimia kubwa katika kukuza uchumi wa taifa letu, na niwaombe pia waandishi wa habari tuzidi kuencourage hata utalii wa ndani wa Tanzania, tuwe na utamaduni wa kutembelea vivutio vyetu. Hata humu ndani wengi hamjafika Ngorongoro, ninaamini kabisa. Tangu mmezaliwa hampajui Ngorongoro. Wengine hata Mikumi hampajui. Wengine hata hoteli nzuri hamjawahi kulala na mpo humu ndani. Nina uhakika Serena pale naamini kuna watu hamjawahi kulala. Sasa jiulize, wewe ni mwandishi wa habari, ni mkongwe, why hujawahi kulala hata Serena, hata Glen Melia Arusha? Kwa hiyo sisi wenyewe tuanze, twende tukatoe elimu. Ndio maana tunasema muda mwingine jitoe out wewe mwenyewe, sio lazima uende na kaka au dada. Wewe mwenyewe toa stress, lipa, lala, kunywa chai, una hivyo yani. Nafikiri mmeshanielewa, sina sababu ya kufafanua. Maana wengine mpaka watolewe out na watu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha Arusha. Karibuni sana ndani ya mkoa wetu wa Arusha, mkoa ambao tunasema ni Geneva of Africa, ambao rais wetu Daktari Samia Suluhu amefanya kazi kubwa. Na la mwisho, baada ya maswali, naamini hakuna swali lingine. Yapo eh? Basi la mwisho la dada tu. Karibu.
Mheshimiwa, mimi naitwa Hamida Ramadhani, naandikia Matukio Daima.
Ndio. Ndio.
Kwenye taarifa yako umesema kwamba yes.
Wa Francis Godwin Iringa. Karibu.
Kwenye taarifa yako umesema kwamba mmetoa mikopo kwenye vikundi mbalimbali.
Ndio.
Ningependa kufahamu sasa hali ya urejeshaji ikoje Kwenye hivyo vikundi ambavyo mmetoa mikopo.
Ndio. Nakushukuru. Urejeshaji wa mikopo unaendelea. Wapo baadhi ya Watanzania wamechukua fedha wanasumbua kulipa mikopo, na tunaendelea kuwahamasisha walipe hiyo mikopo. Na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kuandika, hasa Watanzania daima, wananchi warejeshe nini? Mikopo, ili Watanzania wengine waweze kupata hizo fedha, kwa sababu wewe ukichukua usiporejesha, serikali inakupa kwa nia njema kwamba ujikwamue. Umeshajikwamua, hutaki kurudisha fedha ambazo ni kodi za Watanzania wenzako. Kwa hiyo wale ambao wanasumbua tumeendelea kuwafuatilia na tumeweka mikakati ya kuhakikisha fedha hizo zinalipwa na nyingi zimesharejeshwa. Kwa hiyo mikakati ya ufuatiliaji bado inaendelea, lakini mtusaidie pia kuencourage. Inawezekana mna ndugu zenu wamechukua hawajarejesha, au nyinyi wenyewe mpo humu ndani, basi rejesheni fedha hizo ili ziweze kuwapa Watanzania wengine. Nashukuru sana. Sasa la mwisho ni waombe tulinde amani ya nchi yetu. Waandishi wa habari tunawapenda, tunawaheshimu sana. Kalamu zenu ni muhimu sana katika kukuza taifa lolote duniani. Tunaenda kwenye uchaguzi, uende kukua huru, uchaguzi uwe wa amani, uchaguzi uwe wa utulivu. Kalamu zenu zikaandike mema na mazuri ambayo serikali imeyafanya, kama haya ambayo nimewatajia hapa mbele. Trilioni 3 mkazichambua vizuri, Watanzania wakaelewa, mtaona ni mambo makubwa. Lakini kubwa kabisa, Rais wetu amekamilisha miradi mingi ambayo ilianzishwa kipindi kilichopita. Bwawa la Mwalimu Nyerere trilioni 6 na bilioni 500 ambayo linazalisha megawati 2115 limeisha, na nyinyi mnajua, na umeme unaenda kwa Watanzania. SGR treni tunapanda na wengine tumekuja kwa treni hapa bila shaka kutoka tulikotoka, kama tunaishi Dar es Salaam au hapa Dodoma kwenda Dar es Salaam, trilioni 7.2 zimelala pale. Daraja la Kigongo Busisi, kilio cha wanamwanza, bilioni 700, daraja lile limeshakamilika. Niwaombe mazuri haya tuyafafanue kwa wenzetu. Uzalendo wetu uwe kuipenda nchi yetu, na tusikubali adui wa ndani au wa nje akavunja amani, umoja na mshikamano wa taifa hili. Asanteni sana.